Bana, tunafahamu kwamba kwa upande wa klabu ya Simba hii leo wanashuka dimbani kuvana na JKT Tanzania kwenye dimba la Meja Jenerali. Ni moja ya mechi ambayo kwa upande wa wanasimba pia wanatazama kwa jicho la tatu. Ni mechi ambayo itakuwa sio rahisi, ni mechi ambayo itachezwa majira ya saa 10 kamili za jioni, na tayari hapa ninacho kikosi ambacho kinatarajia kuanza kwenye mchezo wa siku ya hii leo, na tayari nina majina ya wachezaji ambao wanaanza mazima kwenye kikosi hicho na tutakwenda kuangazia hapa, lakini pia kikubwa nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia hapa majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo wa hapo baadaye. Kwa upande wa golini yupo Aishi Manula. Kwa mara nyingine tena Aishi Manula anaendelea kuaminiwa na kocha Abdulrahman Benchika kulingana na vile ambavyo anatazama mchezo na mazingira ya uwanja namna ambavyo yalivyo, hivyo moja kwa moja anakwenda kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Tunafahamu pia moja mchezaji ambaye amekuwa pia ni nuru ndani ya kikosi hicho, hivyo moja kwa moja yupo kwa upande wa golini Aishi Manula. Lakini pia nikienda kutizama hapa kwenye upande wa beki ya pembeni kulia yupo Shomari Kapombe. Shomari Kapombe tunafahamu pia namna ambavyo amekuwa anatoa msaada mkubwa ndani ya kikosi hicho. Hivyo ubora wake ndio ambao unaendelea kumwaminisha mwalimu Abdulrahman Benchika kuendelea kumpa nafasi ndani ya kikosi hicho. Lakini pia kwenye eneo la beki wa pembeni kushoto yupo Mohamed Hussein Zimbwe Jeiara. Ni mmoja ya mchezaji ambaye hapati nafasi ya kupumzika ndani ya kikosi hicho. Back to back utaweza kumuona kwenye kikosi, na kutokana na anatoa kikubwa zaidi, hivyo mwalimu inakuwa ni ngumu kuweza kumweka bench ndani ya kikosi hicho. Lakini pia nikienda kutizama hapa kwenye eneo la mabeki wa katikati yupo Kennedy Juma. Kennedy Juma tunafahamu pia namna ambavyo amekuwa na ubora wa hali ya juu na utulivu wa hali ya juu kwenye eneo la ulinzi. Hivyo mwalimu Abdulrahman Benchika anafahamu nini hasa ambacho anakuwa anakitafuta kwenye mechi za namna hii. Hivyo Kennedy Juma yupo ndani ya kikosi. Wakati huo pia Chefondo Malone naye pia yupo ndani ya kikosi cha kwanza. Chefondo Malone naye ni moja ya wachezaji ambao wamekuwa hawabadiliki kwenye kikosi. Yeye pamoja na Mohamed Hussein ni moja ya wachezaji ambao wamekuwa wanapata nafasi mara zote kulingana na kile ambacho amekuwa anakitoa ndani ya kikosi hicho. Lakini pia nikienda kutizama hapa kwenye eneo la viungo wa katikati yuko Mzamiru Yasin. Mzamiru Yasin tunafahamu pia kwa kile ambacho amekuwa anakitoa ndani ya kikosi hicho, ubora wake na umahiri wake unaendelea kumpa nafasi pia ndani ya kikosi cha kwanza. Mzamiru Yasin tunafahamu pia moja mchezaji ambaye amekuwa ni nuru kweli kweli. Wakati huo Sadio Kanouté atakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye eneo la kiungo hapo hapo. Tunafahamu kwa upande wa Sadio Kanouté namna ambavyo amekuwa ni bora mara zote, amekuwa ni mchezaji ambaye yupo kwenye umahiri wa hali ya juu. Lakini pia kwenye eneo la kiungo cha juu atacheza Saido Ntibazonkiza. Saido Ntibazonkiza tunafahamu pia moja ya mchezaji ambaye ukimwona basi amekaa bench basi ni mara chache sana ndani ya kikosi hicho. Ni moja ya mchezaji ambaye amekuwa anaaminiwa zaidi na mwalimu Abdulrahman Benchika kulingana na kile ambacho amekuwa anakitoa ndani ya kikosi hicho. Lakini pia nikienda kutizama hapa kwenye eneo la pembeni kulia atakuwepo Kibu Dennis. Kibu Dennis tunafahamu pia namna ambavyo amekuwa ni mahiri kweli kweli kulingana na kile ambacho amekuwa anakitoa. Lakini pia kushoto atakuwepo Luis Jose Miquissone kulingana na aina ya mfumo ambao mwalimu ameweza kuja nao kwenye kikosi. Luis Jose Miquissone tunafahamu pia ubora wake, umahiri wake, pia kuna vitu vingi zaidi ambavyo amekuwa anavionyesha ndani ya kikosi hicho na utulivu wa hali ya juu zaidi. Hivyo kwa upande wa Luis Jose Miquissone tutamwona moja kwa moja kwenye eneo la pembeni kushoto. Lakini pia kwenye eneo la ushambuliaji moja kwa moja anakwenda kuanza Freddy Kouablan. Freddy Kouablan tunafahamu bado wana Simba wanatamani kuona vitu vingi zaidi kwa upande wake, hivyo naye pia ataanza moja kwa moja kunako kikosi cha kwanza. Na hicho ndicho kikosi kwa upande wa klabu ya Simba ambacho kinatarajia kuanza hapo baadaye mbele ya JKT Tanzania.